Mechi nimeiona nzuri, lakini hii Simba ni Simba ya kufeli. Pia wachezaji tulionao kumaliza hii ligi ni wachezaji wasiokuwa na viwango. Moja, hawajiamini; mbili, control yenyewe hawana. Tulikuwa tunategemea wachezaji wawili tuone control. Ina maana tunamtegemea Banda, tunamtegemea na Kibu Denis, wengine wote basi wachezaji bado wachezaji mfu. Ni kikosi ambacho hakijiamini, ila tunachosema viongozi na hao wakurugenzi wa timu wakae vizuri katika usajili ujao, na kama tutakuwa tuko vizuri, nadhani tunakwenda kwenye dirisha la
Viongozi wa Simba wanakula tu hela, wasimtegemee Mo.
Mi sana nategemea timu sana ya Simba, ila leo wametuangusha kidogo, wachezaji hawachezi vizuri, sawa. Yaani kilicho ni kwanza kocha aboreshe timu eh. Sawa.
Wameuza. Waboreshe timu.
Eh?
Ya kwanza mashabiki wa soka wa Mbeya, mashabiki wa Simba wa Mbeya, tungependa kuomba radhi sana kwa msimu huu hatujapata matokeo hapa Mbeya katika mechi zetu zote mbili. Tulifungwa na Mbeya City na hii leo tumefungwa na Prison. Maanake ni kwamba mashabiki wa Simba wa Mbeya hawajaonja raha ya ushindi kwa timu yao, hawajaonja raha ya ushindi Simba ikiwa Sokoine, na tunawataka radhi sana kwa hilo, lakini tunawaahidi ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ambayo msimu ujao haya hayatajirudia. Hii leo wamekuja kwa wingi sana uwanjani, walistahili heshima, walistahili kuondoka kifua mbele kwa ushindi, lakini haijawa hivyo. Watusamehe sana, mipango sio matumizi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.